Yaani biashara ya kupigwa pigwa tu kila anakuja mbele basi kinyago cha mpapule kamdandia Mandonga kaondoka, haitakiwi. Ndio maana tumekuja kivingine na tumekuja kikazi zaidi. Sasa tunawaambia kabisa tarehe 28 mwezi wa 9 waje waangalie bundani hapa Makunduchi hapa. Kuna SGR ngumi ya mwendo kasi. Kwa nini tunasema SGR? Yaani hiyo SGR ni hatari kaka. Ukipigwa ngumi kwanza unalala, ukiamka tu uko mkoani. Sasa hii ndio zawadi ya Mama Samia. Kwa hiyo bondia nachomuelekeza akaa akijua kabisa anapigwa ngumi Makunduchi, akiamka yuko Morogoro. Kafikaje Morogoro? Ndio SGR, yani ngumi ya Mandonga Mtukasi. Na hii SGR kwa niaba ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani kama zawadi nampelekea Mama Samia Hassan Suluhu. Mama endelee kuupiga mwingi na mitano tena, kwa sababu Mandonga hapotezi. Kwa nini nakwambia hivyo? SGR kwa sababu ni mwendo kasi, yani dakika 5 tu ukifumba macho ukifumbua uko mkoa mwingine. Sasa bondia wanachokutana nacho, jamani, mtajilaumu. Mtajilaumu. Kwa nini tumeleta ngumi Kigamboni wilaya mpya na tukamtaarifu Mandonga aje wilaya mpya? Mwenyewe nataka uzinduzi ujue Kigamboni. Nataka nifanye kitu kimoja. Hiyo kama walikuwa sema chafu tatu, si ubaya ubwela, huu ubaya kunoga. Yaani ubaya kunoga. SGR ngumi ya mwendo kasi, zawadi ya Mama Samia lazima ifanye kazi. Mitano tena. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kumshukuru Bosi Mo kwa kutupokea hapa Makunduchi Villa Park. Mungu ampe nguvu.
Lakini kubwa nipo hapa kuzungumzia mchezo wangu dhidi ya Karim Mandonga utakaofanyika tarehe 28 mwezi huu hapa hapa katika Makunduchi Villa Hotel. Siku hiyo naomba wadau mje kwa wingi sana, kwa sababu na surprise attack ambayo nataka nimfanyie Mandonga. Mandonga amekuwa analinga sana, anatamba sana katika majukwaa tofauti tofauti, maneno mengi tofauti analeta. Lakini safari hii wanangu, Mandonga nimemletea ngumi inaitwa Koma Kulinga. Yaani akitaka Koma Kulinga itampata, asitake itampata. Kipigo nitakachompiga Mandonga na ahidi kabisa namstafisha ngumi siku hiyo. Huyu mzee, sisi vijana damu changa, inatakiwa tumuonyeshe kwamba yeye ni mzee na atabaki kuwa mzee tu kama wazee wengine walivyokuwa. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi au watu waliobuni hiki chama, kwa sababu kila kitu kina misingi yake na huwezi kuzalisha kitu kizuri bila kuwa na msingi mzuri.